Achukuliwe picha na mke wake na peke yake, wengine mtoke kwanza.
Tuongee na nani? Mike iko wapi? Cheki. Hebu wekea MCA kidogo kutoka area MCA.
Abandu ruleo abukule ipicha nende omukhaye we alafu nende yenyene.
Boss. Mike.
Rulekho inyuma eyo, rulekho inyuma eyo mberi. Itse eno, sasa wendi ino. Sasa wendi ino ili babukule bario yenyene. Mzee, kalukhe eyi. Alafu sasa mama weme kando bamubukule yenyene. Babukule gavana yenyene.
Then my MCAs wataongea
It's okay.
Siteni.
Umbukule ipicha indayi likaseti. Picha indayi kabisa. Ye likaseti.
But
Nekhukuresia yemia sori, yemia sori, yemia sori kho. Orio.
Yes. Hiyo inaenda. Kiongozi sasa. Sasa nataka mambo mengine.
Thank you.
We have some colleagues there.
The MCAs.
Mko tayari?
Mkiwa tayari mnaniambia. So we are setting. So four ni kitu. So tuko.
Sasa mmepea shike mic.
So 4, 3, 2, 1.
Asante. Kwa majina naitwa Boniface Lubango Sanga. Mimi ni MCA ya wadi ya Khalaba hapa jirani katika eneo bunge la Matungu, na mimi ni Mkolwe. Hapa tuko na viongozi ambao ni wa kaunti ya Kakamega katika assembly yetu ya Kakamega ambao ni Abakolwe. Sisi tumekuja hapa kama viongozi wa clan hii kuunga mwenzetu mkono na kuthibitisha kwamba kama clan tumeamua kusimama nyuma yake ili kuhakikisha kwamba anakuwa kiongozi wa eneo hili la Kakamega. Tumesikia watu wakiongea mambo mengi, mambo ya ufisadi, mambo mengi, lakini wacha niwaambie ya kwamba hayo ni mambo tu ya siasa, sababu kama tungekuwa na mambo yoyote ya ufisadi tungemuona kama ako kwa EACC ama kwa DCI. Lakini mambo umesikia akisema hapa, mambo ambayo ilikuwa ya Jumanne, mambo tu bunge ilimuita aende aclarify mambo vile ilivyokuwa katika kule penye alikuwa anafanya kazi. Sisi kama wana Kakamega na viongozi hatutaendelea kupotoshwa na ile siasa ya porojo na siasa ya uongo na siasa ya kuchafulia watu majina. Sisi kama viongozi tumesema kwamba tutaunga kiongozi ule ambaye atakuwa na sera, na ule si mwingine bali ni Fernandes Barasa. Tuko hapa na viongozi wenzangu, na ni mngeniruhusu nipatie Mheshimiwa Odanga sababu ndiye baba yetu, mimi ni kijana, yeye ni baba yetu, alafu atapatia sista zangu pia waongee. Mheshimiwa Odanga, karibu.
Majina yangu naitwa Charles Odanga. Mimi ni MCA wa Mumias Central Ward, Mumias Town. Siku ya leo tumefurahi kumtoa mtoto wetu Fernandes Barasa aweze kuwania kiti cha ugavana wa Kakamega. Na vile wenzangu wamesema, siasa kuna mambo mengi. Ukiingia kwa siasa unapata kujua kwamba uko na majina, umepewa majina mengi. Wengine wanasema wewe ni mwizi, wengine wanasema wewe umefanya nini, lakini sisi tumemtoa Fernandes kwa sababu yeye amefanya kazi ambayo imejulikana na imeonekana Kenya mzima na hata internationally. Na sisi tutampatia support. Tunawarai watu wa Kakamega County tuweze kusimama na Mheshimiwa Fernandes Barasa kwa sababu amejitoa Na sisi kama familia tumejitoa ili tuweze kumtoa kwa familia ya Kakamega County aweze kutufanyia kazi. Kwa hivyo ninashukuru, nasema asante wote ambao wamekuja kwa ajili ya hii function, tuweze kusupport Fernandes Barasa kwa sababu yeye tu peke yake Kakamega County kwa wale aspirants ndiye atafit katika zile nyayo za Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Asanteni sana. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Auxilia Shiranda Nyamwama kutoka Namamali Ward. Na mimi kama MCA wa Kakamega County Assembly ninashukuru sana. Na mimi mwenyewe nina Wakolwe na nafurahia hii process yenye anko wangu amechukua. Jambo lenye ningependa kusema ni hii. Wamama wote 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 wa Kakamega County, omwana atunanga nyina. Mara ya pili, point ya pili ni hii, kama mwanamke ningependa kusema kwamba propaganda mingi sana imetoka na nafikiri mheshimiwa amejieleza. Kama contract ilisainiwa in 2013, he came in that office baadaye. Mimi kama mama nikisikia kwamba una mtoto na watu wanabandika maneno mingi juu yake kwa sababu ya siasa, ningependa kusema tafadhali washindwe. Na huyo senator, tafadhali, vile mheshimiwa amesema na I'm still stressing on that, sell your agenda to the people. Wacha kutumia jina la mheshimiwa Barasa kuharibu Kakamega County. Naambia watu wa Kakamega County mzima, kama mama mwenye najua na nimekuwa kiongozi kwa County Assembly, corruption ikitendeka, tuna channel ya kusuluhisha hiyo mambo. Omwami Fernandes hajaitwa kwa sababu ameiba ndururu ya mtu. Ameingia kwa ofisi yenye tayari makaratasi imesainiwa. Kwa hivyo wananchi wa Kakamega, mimi nawaambia nyinyi sana na tena Kenya mzima, Mheshimiwa Fernandes is free. Ni kama ana jambo lolote, wacha ikuje public, si propaganda yenye tunaona kwa media. Si mwizi, hajaitwa kujibu maswali yoyote, na akiitwa ako tayari kukanusha na kuita mwenye alipata kusaini hiyo makaratasi. Kwa hivyo sitaki kusema maneno mengi saa hizi, wacha niwache sherehe yake iendelee. Na nyinyi waumini wenye mnajua kuweka magoti chini, wao Waislamu, wao Wakristo, wekeni magoti chini, muombee mtoto wetu Fernandes. Na wamama mnajua kulilia Mungu, lilieni Mungu kwa sababu ya Fernandes. Kakamega itabadilika. Hakuna uhusiano yake yeye na governor. Mtu mwenye anajua mwenye mtoto, baba wa mtoto anakuaga mwanamke. Nyinyi ni wenye mlizaa Fernandes, nyinyi ndio wenye mlizaa governor. Muache wazazi wao wanajua, lakini sisi tunajua Fernandes ni Mkolwe, governor yeye ni Omukhula. Hao watu wawili are very different claims. So wacheni mtoto wetu afanye kazi yake, atafute kura. Na mimi nimeona kwa maono, tumeona prophecies, tumeona hata kesho kwamba Fernandes ndiye governor wa Kakamega County hii mwaka wa 2022.
Mama weno mwisukha,
Pigeni makofi.
mama weno mwisukha.
Asanteni.
Asante.
Kwa majina tumuite Mheshimiwa Christine Ongoma, kiongozi wa kina mama katika eneo bunge la Butere, bali sio mwingine, yeye ndiyo Mama Christine Ongoma. Ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupatia Mheshimiwa Fernandes Barasa. Mheshimiwa Fernandes Barasa, nataka nikuambie kwa sababu tunajua wewe ndio kilele chetu na sisi tunakutarajia wewe. Ningependa nikuambie ya kwamba ukiona mti ukilengwa mawe, jua huo mti uko na matunda. Na ningependa kukuambia ya kwamba ni mengi ambayo yataweza kuzungumzwa katika maisha yako, lakini kiongozi, sisi wenyewe hatuwezi toa kiongozi, lakini kiongozi hutoka kwa Mungu. Mimi ningependa kuambia wana Kakamega, yale maneno ambayo yanazungumzwa kuhusu Mheshimiwa Fernandes Barasa ni ya kuua voters mioyo, ndiposa wache kumpigia kura, kwa sababu wanaona sura yake inang'aa, sura yake iko na uongozi ndani mwake, na anapo jambo lolote analolitenda linakuwa jambo la busara hata kwa mwananchi wa kawaida. Nakwambia Mheshimiwa Fernandes Barasa, watu wako wako hapa, Kakamega hiko, tuko nyuma yako. Kama ungekuwa mwizi haungeweza kuresign, lakini kama uliweza kuresign, kama ulikuwa mwizi wangekuwa wamekushika. Lakini hizo ni njia za kufungia baraka zako, na nakwambia kuanzia leo umeanza nenda Abakolwe. Abakolwe si ndio miwa mkolwe. Umeanza na Wakolwe, umefanya vizuri. Wakolwe wakutemee mate, Wakolwe wakupapaze, ili unapotoka utoke na baraka za Wakolwe, tukiongezea baraka zingine. Na usirudi nyuma kusikia ambayo watu wanakuelezea. Angalia, be focused. Unajua hii maneno ya watu kuongelea nyuma yako, ukirudi nyuma wanataka kuharibu mwelekeo wako. Na sisi nyuma tuko tumekushikilia. We are your pillars. We want you to move forward. In case of anything, let us talk about it. Wewe ambia tu watu sera zako. In fact, hata usikanushe. Wacha kumaliza wakati kwa kukanusha mambo ya uwizi wako. Sisi ndio tunajua uwizi wako ama uzuri wako. Because unapomaliza nafasi yako kwa kukanusha, nayo yule mtu naye analeta mileage ya kuendelea. Kwa hivyo mimi kama mama kiongozi, mama ODM, baba ninakataa, endelea mbele, kura ya Kakamega County iende mbele. Ombi letu ni moja, uweze kutosha kwa kile kiti, na tumekuangalia na tukakaangaza. Wamama wameangalia, vijana wameangalia, hakuna mwingine. Gavana wetu wa Kakamega County come 2022 sio mwingine bali ni Fernandes Barasa. Asanteni nyote.
Asante. Kuna wengine